Mwitu msitu, napenda vitoto vya 2000 mishangazi. Naitwa cha mwitu msitu, ndo tabia yangu nikipita kwisha kazi. Mindo cha mwitu msitu, wenite mshenzi wenzako anita mpenzi. Walivyo mindo yule skota tende liuzarau mwiba, kwa shika mawili na kwangu mibarida, kwa changanya changanya kawaida, na sifanyi bure nafanya kwa faida.
Chamwitu, kitu ambacho kimetokea sijawahi kutarajia katika maisha yangu hata siku moja. Hivi kwa nini uliamua kutuchanganya mimi na mtoto wangu, tena wa kumzaa katika tumbo langu?
Sikiliza Rehema, huu sio wakati wa kwanza kutupiana lawama mimi na wewe, kwa sababu hata mimi nilifanya ile tukio pasipo kujua. Usije ukajua kama mimi nimependa, hayo unapenda.
Kwa hiyo wewe, najitoa kwako na kulipia kodi na kugharamia hata nguo zako, unalala pazuri. Nimekuhamisha kule nikakuleta hapa, lakini bado huoni thamani yangu kwako. Mbaya zaidi, umeamua kuchanganya mimi na binti yangu, tena wa kumzaa katika tumbo langu. Chamwitu,
Rehema,
unataka kuniambia nini Chamwitu?
Rehema, hebu nakuomba utulie. Tulia Rehema, naomba una utulivu mpenzi wangu. Utakapokuwa na utulivu ndio utaweza kupata mwafaka wa hili swala. Ila lakini kama ukiwa na hasira hivyo hatutopata mwafaka aina yoyote.
Asante kwa zawadi ulionipatia. Asante kwa zawadi ya maumivu ulionipa. Na ukiona chozi linatoka, basi ujue moyo umeshindwa kuvumilia kishindo cha maumivu. Sasa Chamwitu, nakuahidi nakwenda kukufunga juu ya mwanao.
Ananichiti mwendelezo, nahisi kupagawa. Ananichiti mwendelezo, nahisi kupagawa.
Mariam, Mariam, kuna matatizo gani eh? Unaonekana kabisa upo hapa, lakini akili zako zote umezihamisha ziko hapa.
Yaani baba, we acha tu, kuna vitu vinanizingua kinoma, yani hata sielewi.
Wewe mara nyingi sana ninakuonya juu ya kauli zako pindi unapozungumza na mimi kama baba yako, lakini unalemaza shingo yako. Hivi tabia hiyo umeipata wapi ya kuzungumza na mimi baba yako unavyotaka?
Baba nawe ushaanza mambo yako. Nimeshakwambia mimi sipo sawa. Sipo sawa mzee.
Haya, vipi kuhusu shule?
Mimi sipo sawa mzee, sipo sawa.
Umeenda kuomba ruksa?
Baba, tatizo lako una ukoloni mwingi. Si ndio huu mzee unakuchanganya. Acha bwana kunimaindisha vitu vidogo. Mimi kesho nikienda zangu shule namwambia tu mwalimu nilikuwa naumwa hivyo. Elewa.
Kwa hiyo walimu wako wanayo taarifa zako kuhusu wewe kutokwenda shule.
Rehema, umefikia hatua ya kutaka kunifunga mimi? Kwa hiyo yale yote tuliyofanya umeyasahau. Tumefanya makubwa mimi na wewe, vitu umevisahau Rehema. Sasa unaamua kutaka kunifunga. Okay, sawa, utafanikiwa kunifunga, ila kabla haijafanikiwa kunifunga au kabla sijaenda gerezani, basi nitaweka kila kitu wazi, nitaweka bayana kila kitu, kitafahamika na kitajulikana, na hata wewe mume wako atayajua haya, haijalishi kuwa namjua au simjui, ila tambua atalifahamu hili.
Nakupenda sana, lakini Chamwito, nini umekosa kwangu? Hmm? Kipi sijakufanyia? Eh? Nini umekosa kwangu? Eh? Hakuna ambacho mimi sijakufanyia Chamwiki.
Hata mimi nakupenda Rehema, na kuomba utulie ili tuweze kupata mwafaka. Sawa mama, ila unapokuwa una hasira unalia, hatuwezi kupata mwafaka aina yoyote. Tulia mama.
Kama unataka mwafaka mimi na wewe, achana na Mariam. Nasahau kila kitu kuhusu yeye.
Sawa, hilo mbali na shida. Mimi nimekuelewa na kweli nitalifanya hilo swala. Nitafuta kila kitu kinachosema na Mariam na hata namba yake kwenye simu yake haitoiona tena, na kuahidi, na kama nitarudia basi kufunge nichape chochote kile, ili mradi tu mimi na yeye tubaki kuwa na amani kwenye penzi letu. Sihitaji kukukekeza wewe. Kweli nilikosea, wanakubali nimekosa, tambua kuteleza sio kuanguka. Rehema, kama ukiona nimerudiana na mwanao, basi chukua fimbo unichape.
Wewe mimi nakupenda kweli, we mwenzangu jali, na unaona kawaida tu kukichajali. Inauma unavyonichanganya changanya kachumbari, kapomula machozi unanilizaga. Ni vipi niliingiaga ama unatumia
Basi nyamaza mke wangu, nyamaza mama, na kuahidi, yani ile halitojirudia tena, sawa?
mala nafumaniaga, nasamehe na unasawa, nampenda na najuaga ye yananiona fala, ananichiti mwendelezo.
Yani ndo mwisho wako wewe kulia. Haya ndo machozi yako ya mwisho.
Mariam, kumbuka wewe sasa hivi uko kidato cha 4. Unatakiwa muda mwingi ukae ujisomee, kwa sababu uko karibu ya kuingia katika mitihani. Lakini una muda mwingi unashughulika na mambo yasiokuwa na maana, mambo yasiokuwa na msingi. Kumbuka, asosikia la baba yake, asosikia la mzazi wake, dunia itamfika. Elimu ni yako wewe, sio yangu mimi. Maisha yako wewe, maisha sio yangu mimi. Mimi napiga kelele kwa ajili ya muongozo wako wewe, unaniona mimi sina maana.
Yaani mzee bwana, mimi sipendi unavyonifuatilia.
Kumbuka wewe maisha ni yako, elimu ni yako, na asiyosoma unajua athari zake. Sasa hiki mimi nakuongoza na nakuongoza tu. Ala. Nasema na wewe unachezea simu, unaona? Adabu zako hizi.
Unaona heshima zako hizi? Yaani mimi nazungumza na wewe, unaniona mimi hayawani, mpuuzi, sina maana. Si ndio? Unaniona mimi tutusa aliomba ruse. Anakuzaa. Ndio shamaliza dunia hivyo. Haya, mimi yangu nishayajua. Mimi kazi yangu kukuongoza na kuambia. Na nakwambia hadharani watu wajue kama niko naongea.
Tina. Tina.
Nataka uniambie, simu ya mke wangu imefuata nini chumbani kwako?
Na mbona ulizi kuhusu funguo ya chumba chako zimefuata nini chumbani kwako? By the way, mke wako ametoka, ameacha simu ikiwa katika chai. Lakini pia aliniachia funguo. Na akiniambia pindi uliko wewe ama mtoto nipatie funguo. Mimi kosa langu lipi hapo gari?
Ametoka na muda gani?
Ah, kama robo saa hii.
Sawa.
Neema,
Be baba.
nakuuliza mbele ya mama yako, kitu gani kilichokuleta hapa nyumbani?
Baba, mi kule nimechoka baba, mateso, manyanyaso kila siku, hakuna hata amani ya ile ndoa. Baba, mi kule siwezi. Na tena ukimjibu tu kidogo mtu anakupiga mikofi, migumi. Baba, mi nimeshakuwa ngoma kule. Yaani kosa anafanya yeye, nikimwambia tu tayari, kwa nini unanijibu? Baba, mi siwezi.
Yule mume si ulimleta wewe mwenyewe kwamba baba nataka niolewe na huyu, nimempenda. Nikakwambia sawa, kila nilivyokukataza, lakini ulisema kwamba baba huyu utaolewa na huyu, sio wewe. Sasa leo mwanamume huyo huyo amegeuka, amekuwa simba kweli. Umeona unazungumza.
Mi sikujua kama baadaye huko ataenda kubadilika. Mwanzo kwa nilikuwa nampenda na tulikuwa tunapendana, sikufikiria kwamba maisha ya ndoa ndio yatakuwa hivyo. Mi baba sikufikiria kabisa.
Sasa kwanza umekosea kuja kwenye himaya hii. Sasa hivi hii hapa kwenye hii himaya umeshatoka. Sasa hivi wewe uko kwenye upande wa mumeo, wazazi wake. Ukiwa na tatizo lolote, unatakiwa sasa hivi uende kule, sio uje kwangu. Ukija huku kwangu, hiyo ni desturi mbaya, watanilaumu mimi, kwa sababu kwangu mimi umeshatoka. Wewe umeolewa mama, sasa hivi una mumeo na mumeo ana familia yake. Unatakiwa uende huko kwa baba yake, mama yake, shangazi yake, mjomba yake, ukaelezee matatizo yake. Sasa unapokuja huku kwangu ni makosa. Mimi siwezi kukutetea bana, na kuomba urudi kwa mumeo, lakini hapa kwangu sitaki ukae. Kama ungekuja na talaka baba, karatasi, isingekuwa na tatizo mimi.
Mama Neema, haya maneno gani unayozungumza kwa mtoto? Wewe unataka huyu akimbilie wapi? Wewe ndo baba yake na mimi ndo mama yake. Aende kwa nani? Hivi awe anapigwa tu huko kama ng'ombe apigwe basi akae ang'ang'anie kisa tu kaolewa mwanangu? Eh? Muonee huruma huyu mwanao, muonee huruma mume wangu.
Huyu sasa hivi sio wa kwetu, ninavyokuambia. Ukisema kwamba aje huku niwe nimteteze mimi, mimi siwezi kumtetea huyu. Huyu sasa hivi yuko kwenye ukoo mwingine na familia nyingine, sio ya kwangu tena.
Hayo maneno unayozungumza mume wangu ndio hayo. Kuna watu wameakuta matatizo kibao, kung'ang'ania tu kwamba huyu kaolewa basi afuate sheria ya ndoa. Sheria ya ndoa tunaijua ipo pale pale, ila tuangalie, sio mwanaume anampiga mwanamke kila siku, mkewe apigwe, wewe na mzazi unasema kwamba ni sheria ya ndoa. Hapana mume wangu, mimi sikubaliani na hicho kitu. Mwache huyu mtoto abaki.
Mama Neema, wewe ndio mwenye malezi mabovu kabisa. Alafu nimeshakwambia kwamba huyu sasa hivi ameolewa na mumewe huyu, hatuwezi kukaa naye hapa sisi.
Haki ya Mungu tena baba, mimi kule sirudi. Mimi mwanaume baba, mimi ataniua baba, kila siku makofi mezani hapa, siondoki na wala kule sirudi.
Nasema utaondoka, utakwenda kwa mumeo, unabaki kwa nani wewe? Kwa hiyo yale ananiambia mumeo kwamba ni kweli wewe una kiburi, mjeuri, una adabu, ni kutokana na hivyo. Nimekwambia hii mara pili, nakwambia nenda kwa wazazi wake, sio uje kwangu.
Nimeshasema baba, mimi siondoki hapa na kule sirudi.
Wewe yule mume anasema wewe hufai, mjeuri, una adabu. Kumbe ni kweli kabisa. Pumbavu. Una adabu, pumbavu wewe.
Jamani, mzee kama kwa unamfanya hivi mtoto lakini jamani.
Wewe ndio unamzidisha upumbavu aliokuwa nao huu. Pumbavu nini? Wewe. Unataka tunakwenda wapi?
Mzee kama jamani.
Pumbavu. Nini? Nitakuzaba kibao sasa hivi.
Mzee kama unizabe kibao nimefanya nini?
Kumbe wewe ndio unamharibu mtoto eh? Lile toto lako jeuri halina adabu. Yaani hata mimi pia ananikemea, mimi baba yake. Upumbavu sitaki huyu.
Mzee kama nakuomba. Muonee huruma mwanao. Yule ni binti yetu. Muonee huruma. Nakuomba babangu, nakuomba.
Wewe mjinga nini wewe? Sasa nasema mimi hawezi kukaa hapa. Hii himaya kesha itoka. Ondoka.
Mzee kama muonee huruma mwanao.
Neema, ile begi lako ulikuja nalo fungasha uondoke.
Mzee kama usifanye hivyo mume wangu, mbona upo hivyo jamani?
Hebu niachie nakwambia.
Nakuomba. Niko chini ya miguu yako nakuomba, muonee huruma mwanao.
Muombe Mungu usiombe mimi bana. Neema.
Mie samaki baharini, Chozi langu bure tu kwa maji la teketea. Mapenzi ya nini? Maumivu moyoni ganzi na nteketeza. Huu mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea. Ni giza kila kona niendako, nashindwa hata kujongea.